Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na vitu ambavyo amekuwa amevizungumza huyu hapa, si mwingine bali ni HBaba. Bwana HBaba tunaweza kusema kwamba kwa namna moja au nyingine amesikitisha kidogo, kwa sababu ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakimsapoti Diamond Platnumz kwa muda sasa hivi, ni takriban kama mwaka mzima sasa hivi umepita. Ni kwamba HBaba amekuwa akimsapoti Diamond Platnumz, na yote hii ilitokea ghafla tu, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba awali kabla ya yote ni kwamba HBaba alikuwa ni moja kati ya mahasimu wakubwa sana wa Diamond, kwa sababu HBaba bwana alikuwa akimkandia na kuonyesha kabisa kwamba hamkubali Diamond hata kidogo, kutokana na kwamba mwenyewe alikuwa anadai kwamba Diamond alikopi nyimbo yake zamani sana. So ni kwa muda mrefu mno HBaba amekuwa akimkandiaga Diamond Platnumz, na mpaka baadaye baada ya Harmonize kujitoa pale WCB, HBaba akawa amefungamana na Harmonize, akawa anamsupport Harmonize vilivyo, na akawa pia akiendelea kutoa kashfa kwenda kwa Diamond Platnumz. Lakini baadaye ni kwamba baada ya kuona kwamba Harmonize hampatii hela kama kitu ambacho yeye alikuwa anategemea, ni kwamba akaamua kuhama kwenda kwa Diamond Platnumz, kitu ambacho kiliwashangaza watu wengi sana. Na kwa mara ya kwanza ni kwamba HBaba akaenda kumuomba radhi, msamaha Diamond Platnumz jukwaani, lakini baada ya hapo akaenda mpaka kusujudu katika geti la Wasafi pale ofisi za Wasafi. Hayo ni mambo ambayo ameyafanya HBaba. Lakini ukiachana hayo yote ni kwamba at the end of the day ni kwamba HBaba akawa amepata madili mawili matatu kutoka pale wakati yuko pale Wasafi akiwa anamsupport Diamond, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo vimetokea kama vile fedhea kwake baada ya kuachwa kutokwenda Dubai na vitu vingine kama hivyo, na hata wakina Baba Levo na Mwijaku kama vile wamemtenga kwa namna moja au nyingine, HBaba amekuwa yuko pembeni. Sasa hii inaonyesha kama vile HBaba ameachwa kidogo pembeni, kwa sababu tunaona Baba Levo na Mwijaku wamekuwa wameshikamana kweli kweli na wanapata madili mara kwa mara, wamekuwa wakisapoti kampuni nyingi sana kubwa hapa Tanzania, na HBaba yeye tumemwona akiwa na sapoti baadhi ya kampuni ambazo pia wakina Baba Levo na Mwijaku wamepewa ubalozi. Sasa hatujaelewa kwamba nini hasa kimesababisha haya yote kutokea au kwa nini hivi mambo yamekuwa namna hii, lakini ghafla tu tumeona kama vile HBaba na yeye pia ameanza tena kujirudi kwa Harmonize, kitu ambacho kimewashangaza watu wengi sana. Hiki ni kitu ambacho kimewashangaza watu wengi mno, kwa sababu hii imekuja kufuatia baada ya siku chache tu zilizopita tulimuona HBaba bwana akiwa anadai kwamba amesainiwa kabisa pale Wasafi, kwa sababu kama unakumbuka vizuri Diamond Platnumz aliposti akaandika, aliposti kichwa cha habari cha mkataba ambao bwana ulikuwa ni mkataba wa kwamba wanamsaini msanii mpya pale Wasafi, kitu ambacho watu wengi sana walikuwa wana expect kwamba atakuwa ni Mavokali na vitu vingine kama hivyo. Kuna watu walidhani kwamba ni Angela ndiye anayesainiwa pale Wasafi. Ilikuwa ni tarehe 2 mwezi wa pili mwaka huu hapa 2023. Sasa HBaba akatangaza kwamba yeye ndiye ambaye anasainiwa na akaposti kabisa kwamba anamshukuru sana Diamond Platnumz na vitu vingine kama hivyo, lakini kumbe mambo yalikuwa ni tofauti kabisa, sio yeye ambaye anasainiwa pale Wasafi bali ni msanii mwingine kabisa. Sasa leo hii bwana HBaba kuzungumza na kudai kwamba yeye hayupo tena, hiki kitu cha HBaba kuposti kwamba kuna issue hapa imejitokeza kwamba HBaba ameposti kwamba yeye hayupo tena pale na ameanza kumsapoti kwa hali ya juu, yani amemsapoti Harmonize na kulinganisha, amesema kwamba HBaba amesema kwamba ni Harmonize mmoja ni sawa na Diamond Platnumz 30, kitu ambacho kimeshangaza watu wengi sana. So HBaba bwana amefanya interview, na katika hiyo interview ameulizwa kwamba kwa mfano labda ukiangalia kwa uwezo ambao waliokuwa nao wasanii hawa wawili, yani Diamond Platnumz na Harmonize, unavyoona ni kwamba Diamond Platnumz, Harmonize mmoja ni sawa na Diamond Platnumz wangapi? Hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo ameulizwa HBaba. Sasa HBaba yeye akafunguka moja kwa moja akadai kwamba yani Harmonize mmoja ni sawa na Diamond Platnumz kama 30, kitu ambacho kimeshangaza watu.
Ngoja kwanza. Kwanza, kwani Harmonize moja ni sawa na Diamond wangapi?
Watokee Diamond kama 10, Diamond 20, Diamond 30.
Umeona bwana, so hicho ndo kitu ambacho kimewaacha hoi watu wengi sana huko mitandaoni baada ya kuona kwamba ghafla tu tena anaonekana kama vile anamsifia Anamsifia tena Harmonize, inakuwaje tena wakati yeye alishajiweka WCB na kuwa karibu kabisa na Diamond Platnumz. Sasa watu hapa wamekuja kuweka maoni yao kutokana na hiyo interview ambayo imesambaa huko mitandaoni. Kwa mfano kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba bwana, kiukweli njaa mbaya sana, mtu mzima anaathirika mitandaoni. Huyo ni Wema TMZ. Alafu kuna mtu mwingine hapa anaitwa Anea ameandika kwamba bwana mjomba tumemchoka. Hizo habari za Harmonize kila siku kumsema sema, fanya mziki mshindane. Mziki una hela mpaka basi. Sasa hizo ndio kiki gani sasa za kiboya bro? Tafuta kazi ya kufanya kama mziki umekushinda. Tumekuchoka Watanzania wote na hizo habari za kumuongelea mtoto wa watu. Okay, kuna mtu hapa anaitwa Nuru Ali amesema kwamba hii ni njaa itakuwa itakuja kuwaua watu siku moja. Kuna mtu anaitwa Mwela Abedi amesema kwamba bwana, huyo ndo msukuma zaidi ya huyo ndo msukuma mjinga zaidi ulimwenguni. Kuna mtu amesema kwamba bwana, kiukweli haya maswali sidhani kama hata anatakiwa huyu jamaa kuulizwa. Kuna mtu amesema bwana, Diamond 100 ndo sawa sana tembo mmoja, amecheka sana. Kuna mtu anaitwa Remy Msangi amesema kwamba kiukweli mnapenda sana kumtaja Mondi kwenye ujinga wa Makonde, huyu Mondi atatajwa kwenye issue ngapi? Kwa mtu anaitwa Memi MC TZ amesema kwamba kwani huyu ni mzima au vyeti vya Milembe bado havijatoka? Ameuliza hivyo. Willy underscore Zani underscore amesema kwamba hebu tuacheni kwanza, sisi tunawaza mechi ya kesho ya kimataifa. Kwa mtu mwingine anasema kwamba huyu jamaa ni mwehu, wala msiwe mnamsikiliza. Kuna mtu amesema yani ndevu zake tu, huyu jamaa anaonekana kabisa kwamba ni chizi, zinamshinda kuziweka vizuri, alafu anamuongelea mtu ambaye hana hata habari naye. Da, inasikitisha sana. Kuna mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba kiukweli huyu jamaa haelewi chochote, yani hajielewi yeye mwenyewe pia, mpaka mwaka unaisha. Tutaona watu wengi sana wakipata shida kwa hii njaa. Kuna mtu mwingine hapa anasema kiukweli hakuna amna kabaki kujiongelesha tu mitandaoni kama fala maskini. Liva Dula amesema kwamba ila huyu jamaa hafanani kabisa na vitu anavyoviongea, yani anajiaibisha hatari kabisa, mpumbavu huyu. Kwa mtu mwingine anasema huyu ni mke mkubwa wa Diamond, kama mlikuwa hamjui. Kuna mtu anaitwa Salune Ndari anasema kwamba bwana huyo hana lolote, njaa tupu ndio inayomsumbua. Kama mwanamke malaya akiona bwana mwenye pesa basi anaanza kuwashwa. Anasema kwamba mmesahau kwamba alivyokuwa akimponda Mondi, sasa hivi anamsifia alivyokuwa anamponda Mondi na kumsifia Konde. Wakasema alikuwa anasema kwamba Mondi hajui kuimba, mara Mondi hana gari la maana. Leo hii anamsifia Mondi kisa hayupo karibu na Makonde. Tafuta pesa zako mwenyewe. Okay, ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, halafu huyu jamaa ni boya, huyo anaitwa Donald 66 21. So comment zimekuwa ni nyingi sana na watu wengi sana kiukweli kama vile wamekuwa wakimkandia HBABA. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.